Dominic Kimengich, kwa heshima kabisa tunakutambua na tunatambua wenzako, ndugu zangu wa kisiasa ambao wako hapa, Leader of Majority, whip wetu mkuu wa kitaifa kwa bunge, governors, wajumbe na mwenyeji Kirwa, wazazi na wanafunzi wa Chepterwai, hamjambo? Jamuge, mirembe mno. Haya, Bishop, mwanzo kabisa kupitia kwako nataka nitoe shukrani na heshima kwa waumini wa sehemu hii, wakaaji wa sehemu hii, kwa sababu kupitia kwa uongozi wa kanisa la Katoliki mumejenga hii shule mpaka pahali imefika, na sasa tunaungana na nyinyi tusongeshe zaidi. Kwa hivyo tunasema heko kwenu na heshima tunapeana kwa wazazi na kila mtu hapa. Nataka pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi na walimu. Nimepata nafasi kidogo kuangalia katika program matokeo yenu ya mwaka jana. Ni matokeo mazuri. Muko kwa ile barabara nzuri, na mimi na imani kwamba we are going to see wonders from Chepterwai Girls. Na kwa sababu mumeonyesha kwamba muko na bidii, yale Leader of Majority Kimani Ichung'wah amesema, sasa sitaruka. Tutashirikiana na yeye na Faruk na Kirwa na wenzetu wengine, alafu tumalize mambo hayo. Bishop, tulipokuwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya kule eneo ya Bungoma Jumapili, kabla hajaondoka kuenda Korea, alinivuta kando tukiwa na Faruk, akasema yeye ana shughuli ya kukimbia Korea, kwa hivyo kwa niaba yake sisi tukuje hapa tulete ujumbe wake, na tumefanya hivyo. Nilichelewa kidogo, lakini nitawaeleza kwa nini. La muhimu kabisa ni kwamba sisi tunahudumia taifa la Kenya na kiongozi wetu ni Rais William Samoei Ruto. Leo asubuhi kabla sijakuja hapa, pia alikuwa amenipatia kazi nyingine nikivaa kofia yangu ya waziri wa mambo ya nchi za kigeni, kwamba kwa njia ya kirasmi leo tutangaze kirasmi kwamba yule ambaye atakuwa mwakilishi kwa kiti cha African Union Chair kwa niaba ya Kenya, kwa niaba ya Wakenya wote, kwa niaba ya serikali ya Kenya, atakuwa mpinzani wake mkuu kwa siasa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tumefanya juhudi hiyo, ndio kwa sababu nikachelewa kidogo, lakini nilipokuwa nakuja, Mheshimiwa Raila pia akasema nilete heko kwenu na kusema anamtakia mema. Sasa ni kwa nini nimeanzia hapo kujieleza? Nimeanzia hapo kujieleza kwa sababu wewe tafakari, tafakari kabisa, weka kwa kichwa chako na fikiria kwamba yule ambaye amekuwa mpinzani wako mkuu, lakini kwa sababu wewe unataka taifa liwe kitu kimoja, unataka Wakenya wote waje pamoja, unawacha mambo yote na kwa unyenyekevu unasema, mimi ingawa ni rais wa taifa la Kenya, yaani Mheshimiwa Ruto, lakini nimeona kwamba kuchangia kazi ya Afrika, mimi naona tuweke jina la Raila Amolo Odinga mbele. Hiyo ni roho ya aina gani? Ni roho safi, ni roho safi. Sasa hiyo ndio roho ama mwelekeo tunataka katika Kenya nzima. Competition inaweza kuwa, lakini tuwe tunakuja pamoja. Na mimi nataka niwaambie kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ameinua heshima ya taifa la Kenya kwa kiwanja cha kimataifa kwa njia ya ajabu. Katika Kenya hii kwa muda wa karibu miaka 2, atakuwa amefikisha miaka 2 tukiingia Septemba, tumepata marais wakija hapa karibu 40 kutoka nchi za mbalimbali. Hata mfalme wa Uingereza mpaka akafika, na wengine wako njiani. Rais ana jukumu na amekuwa na jukumu la kusimamia mambo ya kulinda mazingira kwa niaba ya African Union. Akakuwa na Africa Climate Summit hapa. Rais amekuwa kiongozi wa Afrika kwa mambo ya fertilizer na mambo ya udongo, afya ya udongo katika Afrika. Ameleta Africa Fertilizer Summit hapa. Mambo ya kilimo. Rais amechunga na ameona kwamba bara la Afrika lina madeni mazito mazito kwa sababu wamekopa kwa riba ya juu. Amewekwa mbele na African World Bank na African Development Bank kwamba yeye awe champion wa kuhakikisha kwamba katika ulimwengu wakusanye dola bilioni 130 na zaidi kusaidia mataifa yote ambayo yana shida. Huyu rais wa Kenya ana jukumu la kuleta upatanishi katika South Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi kule Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi katika Somalia. Ana jukumu la kuhakikisha Somalia na Ethiopia wanatulia. Sasa wewe Mkenya kama mimi, itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu, wewe unamvuta longi kule nyuma? Anataka kuzungumza kuleta upatanishi kule, unataka aende kule na kiraka ambayo inasema unatupanatisha, unaleta upatanishi hapa, unatuambia, lakini kwako kuna ukabila tele. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika Kenya hii, tuungane na rais ya kusema kwamba tuwe huru, tuwe watu wa kutembea na kushikana, tujue wenzetu, jua jirani yako, jua dada yako kutoka Lungalunga, jua yule anatoka Turkana, jua yule anatoka katika sehemu mbalimbali. Tusiwe watu ambao tunafikiria kila mara mambo ya kikabila. Mimi hukumbusha watu kila mara, Bishop, kwamba ukienda kwa hospitali saa hii na daktari aseme kwamba umepata ajali na tunaona umevuja damu nyingi sana, aende kwa blood bank yake, wapime group yako, wakwambie iko damu inakuja. Wewe ukiwa kwa hali mahututi, utaambia daktari, "Ngoja kwanza nieleze, hii ni damu ya Mluhya ama ya Mkamba ama ya Mjaluo ama ya Mkikuyu?" Utaweza fanya hivyo kweli? Si utapokea damu na upone? Sasa utajua ni kabila gani imekuponya? Labda ile kabila unasihi ama unafikiria ndio ile mbaya, unachukia, unachochea, ndio hiyo damu inakuponya, na unatoka kwa hospitali ukitembea, na wewe bado unasema unaongea kikabila. Jameni, tuepukane na ukabila kikamilifu. Kwa ndugu zetu wa habari, kama kuna mtu anafahamu shida ambazo tuko nazo katika taifa letu, wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu yeye ndio kiongozi na anapata intelligence information yote, anajua shida zetu za kiuchumi, za kiusalama na kadhalika. Wale wa pili ni cabinet yake. The president and his cabinet are the first point of call in understanding the challenges that Kenya is facing. Kwa hivyo, as cabinet, we should be the last ones to contradict the direction the president is giving because we are privy to the challenges that the country is facing. We should be at the forefront in making sure we anchor him. That is the oath we took. Hiyo ndio kiapo tulikula. Kwa hivyo mimi nataka tu nisihi Wakenya wote kwamba tuende mbele. And I am very happy that the leader of majority amesimama hapa na amesema kwamba kupitia kwa planning ya bunge they are setting aside over 9 billion shillings to mitigate kwa mambo ya disaster ambayo imetokea kwa sababu ya mafuriko ambayo yalikuwa hapa juzi. Nyinyi mumeona reli ziking'olewa, tumeona watu wakioshwa na maji. Hii mvua ambayo ilikuwa watu zaidi ya 280 wameaga dunia. Pahali kuna mafuriko, riparian areas, ni lazima kama serikali we now take a step further and we put them on higher ground. Hata yule rafiki yetu Raila wakati alikuwa akizungumza, alikuwa akisema ukiona tsunami inakuja, unaambia watu mkimbie haraka mwende kwa uwanja wa juu. Kwa hivyo sisi tumeona kwamba tukiwacha watu wetu wawe kwa riparian area katika urban centers zetu, na hii mvua na climate change iwe vile inaendelea, kile tunafikiri ilikuwa disaster, tutaweza pata disaster maradufu. Na ndio kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wanawekwa pahali ambapo patakuwa vizuri. And that is why parliament is setting aside those resources. Na mimi nataka niwaambie hata hiyo bilioni 9 si haitoshi. It will require more to restore the infrastructure that has been destroyed. Tufanye rehabilitation, it will require more. Therefore, it requires all of us to support President William Ruto, to support his government, so that we can work together, work peacefully, and make sure that this Kenya is stable and we are all brothers and sisters, and we should move freely, defend our constitution, which gives us the right of freedom, the right of movement, the right to interact, the right of speech. It gives us all that. But as leaders, we have a higher responsibility. A higher responsibility than the ordinary citizen. A higher responsibility because what you speak can be destructive. So as leaders, we owe it to the citizens of this country to preach unity, to support the president, and to be united tukienda mbele. Kwa hivyo nadhani nimesema ya kutosha, nisiharibu sana. Mimi nataka nichukue fursa hii nipeane barua ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, alafu niongeze yangu kidogo, alafu tupate maombi na tufunge, kwa sababu wenzetu wanakimbia bunge.
Majority leader yuko hapa, alikuwa ananiambia nisipofupisha atahakikisha kwamba ataleta mswada kwa bunge wa kunikoroga. Kwa hivyo nataka niwachie hapo ili mambo isiharibike sana. Na mimi nashukuru Governor Sang na koti moja Sang, saa zingine mimi namuita governor wangu kwa sababu ni hapa hapa tu, na mimi najua tukifanya hiyo infrastructure vizuri tutatembeleana vizuri sana. Asante sana, niko tayari nipeane ya mkubwa. Haya, wapi huyo kijana? Hii ni ya mkubwa. Kwa hii bahasha iko milioni 1.5. Hiyo ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hii hapa ni milioni 1 kutoka kwa Musalia Mudavadi. Mnajua mimi ni kama mama tu, si mnafahamu? Haya, haya, na leader wa majority, Kimani Ichung'wah, shilingi 400,000. Thank you. Haya, governor.